Safari ya kuelekea shule ya sekondari Julius Kambarage Nyerere iliongozwa na mkuu wa wilaya Tarime Mheshimiwa Meja Edward Gowele ambaye alikuwa akitumia Toyota Land Cruiser, na ni mara chache sana nchini Tanzania kuona kiongozi mkubwa kama Meja Gowele kutumia gari aina hiyo. Ndani ya gari alilopanda mtayarishaji wa makala haya, siti ya katikati mkono wa kushoto na kulia, alipokuwa MwAnA kWeTu, mjadala ulikuwa juu ya vipi hadi sasa wilaya ya Tarime haijapatiwa gari la mkuu wa wilaya. MwAnA kWeTu alijiuliza na kujipa majibu akisema pengine gari ya mkuu wa wilaya ya Tarime limepata itilafu kidogo, huyu anayelitengeneza alitengeneze haraka, kama la kununua basi huyu anayelinunua afanye hivyo haraka. MwAnA kWeTu akisema hima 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 gari hilo apatiwe mkuu wa wilaya ya Tarime. MwAnA kWeTu alisema moyoni kuwa maana Meja Gowele na kamati yake ya ulinzi na usalama wilaya ya Tarime ndio wanaolinda rasilimali yetu ya madini wilaya ya Tarime. Kwa niaba yetu, thamani ya kile anachokilinda inapaswa kulingana na mazingira ya mlinzi wetu. Kumbuka tu msikilizaji wangu, haya ni maoni ya MwAnA kWeTu yanayoambatanishwa na makala haya siku ya leo. Mkuu wa mkoa Mara alifika katika shule ya Julius Kambarage Nyerere na kupokelewa na viongozi kadhaa wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, mkurugenzi mtendaji, afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ndugu Rafael Makonimbe ambaye ni miongoni mwa maafisa utumishi wa kongwe waliowahi kufanya kazi katika halmashauri mbalimbali kwa miaka mingi nchini Tanzania, huku wakikaribia kustaafu.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Kumbuka msikilizaji wangu, tumeingia shule ya Julius Kambarage Nyerere. Mkuu wa mkoa Mara amepokelewa, msomaji wa risala mbele ya mkuu wa mkoa, mama mmoja mwenye batiki akiwa mkuu wa shule ya Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Melisiana Julius Gerard.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ya Julius Kambarage Nyerere ilianzishwa mnamo mwaka 2014 ikiwa na kidato cha kwanza na mpaka kidato cha nne, na kufikia mwaka 2020 ilipangiwa mara ya kwanza wanafunzi wa kidato cha tano jinsia ya kike. Hadi sasa shule ina kidato cha kwanza hadi cha sita chenye idadi ya wanafunzi 1056. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa miradi ya shule ya Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ya Julius Kambarage Nyerere ina ujenzi wa jumla ya miradi mitano ambayo ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kidato cha kwanza na ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ya kidato cha tano na cha sita, ujenzi wa matundu 6 ya vyoo, ukamilishaji wa maabara ya fizikia na utengenezaji wa majiko ya gesi. Ndugu Mkuu wa Mkoa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi katika shule yetu. Pia tunakushukuru wewe Mkuu wa Mkoa kwa jitihada zako ambazo unaendelea kuzifuatilia kuhakikisha miradi hiyo inakamilika. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pia kwa jitihada zake ambazo anaendelea kuwa nasi katika kufuatilia miradi pia ikamilike. Mchanganuo wa miradi.
Wa fedha zilizopokelewa na kutumika katika ujenzi wa miradi hiyo. Kwanza, tuna vyumba viwili vya madarasa vyenye thamani ya milioni 50 ambapo mpaka sasa imetumika shilingi milioni 44 milioni 44,534,347 na senti 17. Vile vile tuna ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 100 ambapo mpaka sasa kiasi cha pesa kilichotumika ni milioni 71,489,113 na senti 82. Tuna matundu 16 ya vyoo ambapo jumla ya fedha ni milioni 31 na laki 4. Fedha iliyotumika mpaka sasa ni 9,901,22764 na senti 14. Vile vile tuna mradi wa ukamilishaji wa maabara ya fizikia kwa mapato ya ndani yenye thamani ya shilingi milioni 20 na mpaka sasa bado fedha haijatumika. Utengenezaji wa majiko yenye thamani ya shilingi milioni 15 mpaka sasa tumeshatengeneza jiko lenye thamani ya shilingi milioni, majiko mawili yenye thamani ya shilingi milioni 9 na 500,500. Jumla mpaka sasa hivi tuliopewa shilingi tulikuwa na milioni 216 laki 4, milioni 216 na laki 4, lakini fedha iliyotumika mpaka sasa ni milioni 134,646,725 na senti 13. Hatua za utekelezaji. Katika hatua za utekelezaji wa miradi hii, miradi imefika katika hatua mbalimbali kama jedwali linavyojionyesha. Kwanza, vyumba viwili vya madarasa ulianza tarehe 7 mwezi wa 10 2024 mpaka ulikuwa unakamilika tarehe 22 mwezi wa 11 2024, lakini mpaka sasa hatua imefikia kwenye rangi. Lakini pia kuna vyumba vinne vya madarasa ambapo iko kwenye hatua ya rangi ambayo ilianza tarehe 16 mwezi wa 11 mpaka tarehe 23 mwezi wa kwanza mkataba ulipokuwa unaisha. Vile vile matundu 16 ya vyoo, shimo limeshachimbwa na ujenzi wa msingi ulitakiwa uanze tarehe 10 mwezi wa pili mpaka tarehe 10 mwezi wa 4. Ukamilishaji wa fedha ya maabara ambapo utekelezaji umeanza, lakini ulitakiwa uanze tarehe 24 mwezi wa 3 mpaka tarehe 24 mwezi wa 5. Utengenezaji wa majiko ya gesi ulitakiwa ulianza tarehe 10 mwezi wa pili na ukakamilika tarehe ulishakamilika na jiko linaendelea kupika. Changamoto. Kwanza, kuna wazabuni kuchelewesha vifaa na kutokuleta vifaa kwa wakati, hali inayosababisha mafundi kushindwa kumaliza mradi kwa ndani ya muda. Fundi pia mafundi wa ujenzi wa vyoo ni kazi kutopatikana kwa wakati, kisingizio kuwa fedha ni ndogo ukilinganisha na gharama za ujenzi. Hatua zilizochukuliwa: tumeweza kuvunja mkataba wa fundi wa matundu 16 ya vyoo na kutafuta fundi mwingine, hadi sasa ameshapatikana na shughuli imeanza kuendelea. Vile vile tumeweza kuchukua fedha za taslimu kwa ajili ya kulipa mafundi wa ujenzi wa vyoo ili uweze kwenda na wakati uweze kukamilika. Vile vile tumeweza kuwaongezea baadhi ya mikataba mafundi kwa sababu ya ukosefu wa vifaa, baadhi ya wazabuni kuchelewesha. Hitimisho, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupitia fedha ya miradi mbalimbali ambayo ametupatia na inayoendelea kutupatia katika shule yetu ambayo inatusaidia kufanya vizuri katika masomo yetu na utekelezaji wa kiutumishi. Vile vile pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua ambazo unazidi kuzifanya tunaweza kukamilisha mradi kwa wakati. Pia tunamshukuru Mkuu wa Wilaya Kuwa karibu na kushirikiana nasi katika utekelezaji wa miradi hiyo shuleni kwetu. Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, madiwani na viongozi wote katika idara yetu, katika halmashauri yetu kwa ushirikiano wao wote ambao wanatupa katika kutekeleza mradi huo.
Baada ya taarifa hii, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi alianza kukagua miradi hii mmoja baada ya mwingine akitumia dakika 5 na sekunde 44. Kisha Kanali Evans Alfred Mtambi kuyasema maneno haya.
Nimekagua mradi kwa kiwango fulani, hali iliyopo ina kwa maana ya quality ya ujenzi kidogo inaridhisha, kidogo inaridhisha, lakini kasi bado, kasi bado. Kuna ucheleweshaji ambao yani haufurahishi, na naona mambo yanajirudia yale yale kama visababishi kwamba madini ujenzi, sijui vifaa vya ujenzi vinacheleweshwa, mzabuni anachelewesha vifaa. Sasa yale maelekezo niliyotoa kule alkadhalika yatumike hapa, yatumike hapa, fuatilie kwa karibu, na wale viongozi niliotoka nao mkoani, maelekezo niliyotoa pale Mogabiri yatumike hapa pia.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba tumesema huyu mzabuni huyu ambaye mnamtumia, kuna mzabuni mmoja mmemuoverstretch, sijui Mamalea sijui nani huyu, kila mradi ameshika yeye, mmemuoverstretch.
Mama
Kwa hiyo sasa hivi kila mahali analaumiwa kuwa anachelewesha material, kila sehemu analaumiwa anachelewesha material. Sasa nimewaambia mumtumie salamu ajirekebishe haraka sana, na sisi tufuatilie kwa karibu. Kama hawezi tuna blacklist na nitampiga marufuku kufanya zabuni yoyote ile kwenye mkoa wa Mara, kwa sababu amekuwa ni kero kero. Zamani tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na fedha, sasa hivi fedha zipo, mtu amejilimbikizia yeye. Na nyie watu wa manunuzi, nimekuona hapa, huyo mtu kuna namna anacheza na nyie. Mkitangaza tenda tu kwenye NeST, kuna namna mnacheza naye nyie, alafu anawini hizo tenda. Sasa mwambie dawa yake iko jikoni, aidha asiombe kabisa, kwanza msimpe tena mpya mpaka alizonazo zote amekamilisha. Sijui unanisikia?
Nimekuelewa.
Asipewe tenda nyingine yoyote mpya mpaka akamilishe alizonazo, ndio apewe zabuni nyingine. Na hiyo zabuni mpya atapewa tu endapo tutaridhika na kiwango alichoonyesha baada ya maagizo haya. Kama hatofanya kinachotakiwa nitamblacklist. Narudia, na nyie mjue, mkae tayari, mumfikishie salamu. Tutamfutia kabisa hizi tenda kwenye mkoa wa Mara. Kwenye mambo mengine okay, mnajitahidi. Sasa kuna mambo mengine hayapendezi. Nishasema miradi hii serikali imetenga fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii na miundombinu msingi mingine. Sasa ikijengwa kwa gharama hizo, ujenzi huo ni jambo moja, lakini ili miradi hii iweze kuwa sustainable, iweze kuwa na maendeleo endelevu, lazima tutunze, lazima tuitunze. Sasa tusipoitunza itakuwa ni tunachezea fedha, serikali inachezea fedha. Sasa tumeona hii hapa darasa lako hili nzuri kabisa, bado ujenzi unaendelea, rangi ndio imepakwa first coat, tayari imeanza kuchafuka, halijatumika tayari, watu wameshaanza kukanyaga ukutani, watu wamekanyaga kwenye ukuta kule, watu wanapita madirishani. Nyie mliopewa dhamana ya kusimamia hapa, muhakikishe mnatunza pia vifaa hivi vya serikali, ikiwemo majengo haya. Gharama iliyotumika sio kesho tunarudi hapa tunaanza kuingia gharama ya kutengeneza hapa. Kama wanakushinda hao wanafunzi, uniambie mimi nitakaa nao Hapa one week, Mheshimiwa DC, tukae hapa one week, wakimbie shule wote, alafu tukawachukue na wazazi wao nao wakae hapa eh? Na lakini wapate nidhamu. Haiwezekani mwanafunzi anapita dirishani badala ya kutumia milango. Kwenye dirisha anafata nini? Kwanza utaratibu za shule si ziko wazi kwamba mwanafunzi anayepita dirishani anafukuzwa shule. Hizo taratibu zimebadilika siku hizi eh? Huyu anayeona dirisha ni mlango amevuta nini? Kuna vitu vya Tarime vinauzwa maeneo haya, Mheshimiwa DC eh?
Hapa hakuna.
Sasa inakuwaje mtu anaacha kutumia mlango anatumia dirisha kama njia?
Hapa walimu wanaelewa.
Rangi imepakwa pale, watu wameshaanza kupiga ukuta kareti. Sio hicho kitu cha Tarime kweli kinachosemwa hicho? Isije ikawa ni kweli. Mimi huwa naona tu kama mauzauza wanasema mambo ya uongo, lakini kama vipo, kama wanavitumia waache. Sisi hatutakubali haya mambo haya ya ajabu kabisa. Tabia tunasema ni barbaric behaviors. Lazima mambo majengo haya na miradi hii inayojengwa kwa gharama kubwa lazima tutunze. Asante.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo! Let's get it on. Ah, baby. Let's get it on. Let's love, baby. Let's get it on. Sugar, let's get it on. Woo-hoo. We're all sensitive people with so much to give. Understand me, sugar. Since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong. If the love is true, oh, baby. Ooh, now don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking you, baby, get it on with me. Ooh, ooh, ooh. I ain't gonna worry, I ain't gonna push, won't push you, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, baby. Stop beating round the bush. Hey, let's get it on. Ooh, yeah. You know what I'm talking about. Come on, baby. Hey, hey, let the love come out. If you believe in love, let's get it on. Ooh, let's get it on, baby. This minute, oh yeah, let's get it on. Please get it on. I know you know what I've been dreaming of. Don't you, baby?
Baada ya maelezo haya, mkuu wa mkoa wa Mara alifanya mazungumzo kidogo na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime wakiwemo mkuu wa idara, huku mkuu wa wilaya ya Tarime Mheshimiwa Edward Gowele akiwa pamoja nao. Mtayarishaji wa makala haya aliwatazama wakuu wa idara hao mmoja baada ya mwingine kwa umakini mkubwa. Mtayarishaji wa makala haya aliyakumbuka haya akilini mwake. Ninayemfahamu ni ndugu Makoninde ambaye aliwahi kuwa afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Mbozi iliyopo mkoani Songwe tangu mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2020. Wakati huo mkoa mpya wa Songwe ndio umeundwa, huku baadhi ya wilaya za mkoa wa Mbeya zikiunda mkoa mpya wa Songwe wakati huo, ikiwamo wilaya ya Mbozi chini ya mkuu wa mkoa wa mwanzilishi Captain mstaafu Bibi Chiku Galawa. Mama Galawa alifanya kazi nzuri sana kuwekea misingi ya kimkoa mkoa wa Songwe.
Let your love come down. Oh, get it on. Come on, baby. Do you know the meaning of being sanctified? Hey, girl, you give me good feeling, so good, something like sanctified. Oh, do right, baby. Nothing wrong with love. If you want
Kazi kubwa ambayo ninaikumbuka iliyofanywa wakati wa ndugu Makoninde akiwa afisa utumishi ni kuhakikisha wilaya nzima ya Mbozi inakamilisha ujenzi wa shule zote za kata na za msingi ambazo maboma yake yalikuwa hayajakamilika. Baada ya wananchi kuweka nguvu zao, maboma yalikamilishwa na kuhakikisha madawati yanatengenezwa wilaya nzima kwa kutumia mapato ya ndani, na Mbozi haikuwa na mwanafunzi anayekaa chini hata mmoja wakati huo. Wilaya ya Mbozi uchumi wake mkubwa unategemea zao la kahawa, ambapo kwa wakati huo kwa mwaka walipokea gawio linalokaribia bilioni 3 kutokana na ushuru wa kahawa mara baada ya kwenda sokoni, kama ilivyo wilaya ya Tarime inayopokea gawio la madini yanayochimbwa katika ardhi hii. Baada ya Kanali Mtambi kumaliza mazungumzo haya, msafara wake ulitoa nanga na kuelekea kuzungumza na wakandarasi wazalendo.
Love to see when you're moving the rhythm. I love to see when you're dancing from within. It gives great joy to feel such sweet togetherness. Everyone doing and they're doing their best. It reminds I of the days in Jericho, when we trodden down Jericho walls. These are the days when we'll tread through Babylon. Gonna tread until Babylon falls. Sing it, oh Lord. I have it. I have it. I have it. More time. I have it. We've got so I know that board. Guess most of all, we ain't got nothing to lose. More time, a little bit long. One more time. Love to see when you groove with the rhythm. 'Cause I love to see when you're dancing from within.
Gives great joy to see such sweet togetherness. It's everyone doing, and they're doing their best. 'Cause it reminds me of the days in Jericho when we tried.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika msikilizaji wangu, kwa hisani yako na kuomba tilia maanani mambo kadhaa. Mosi, mkuu wa mkoa amesisitiza kuwa watumishi wa umma wote kutimiza wajibu wao na kuacha kushirikiana na wazabuni na wakandarasi wasio waaminifu. Jambo la pili, Kanali Mtambi ameagiza wanafunzi wote mkoa wa Mara wawe na nidhamu popote walipo na walimu wote mkoa wa Mara wasimamie nidhamu ya wanafunzi, huku kuheshimu na kutunza mali za umma.
Find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
MwAnA kWeTu kwa heshima na taadhima ya msikilizaji wake anakuomba pia msikilizaji wake ufahamu hili. Afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ndugu Rafael Makoninde namna alivyofanya kazi vizuri wilayani Mbozi, ambapo wakati huo baraza la madiwani la halmashauri hii lilikuwa na madiwani mchanganyiko, nusu kutoka Chama cha Mapinduzi, nusu kutoka Chadema na diwani mmoja kutoka chama cha Tanzania Labour Party. Msikilizaji wangu, ili kuweza kuyafikia maendeleo yoyote yale ya umma, maelewano ya viongozi husika ni jambo la msingi. Hoja si kuwa na fedha nyingi, hoja si chama cha siasa. Vyama vya siasa vyote unavyoviona ni dhania tu inayoweka watu katika kundi fulani. Hakuna kitu kinachoitwa chama kiwe na miguu, kiwe na kichwa, kiwe kinatembea. Chama ni kundi la watu wanaokaa pamoja, ni dhania tu. Hoja ya msingi, je, hao watu wanaokaa katika dhania hiyo ya chama wanapokaa pamoja katika chama cha siasa wana nia njema?
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always
Inawezekana watu wakakaa pamoja, kumbe wakawa madhalimu wanaojali maslahi yao binafsi. Kwa hiyo lazima watu wanaokaa pamoja wawe na nia njema, wasiwe wanatilia maanani maslahi yao binafsi, bali wabebe na kuzingatia maslahi ya walio wengi ambao ni mimi na wewe, ambao ni wananchi. Kwa maelewano ya viongozi ni jambo la msingi. Pale wanapotofautiana si dhambi. Wanapotofautiana wanakaa pamoja huku wakizingatia ile shabaha yao kwa wananchi, wakilenga wananchi walioweka hapo pamoja. Pia ikikumbuka kuwa kazi wanaoifanya ni kwa kipindi kifupi tu cha uongozi wao, maana baada ya muda watapewa nafasi hiyo wengine. Wewe unatakiwa kuacha alama. Je, unaacha alama gani ya uongozi katika kipindi chako?
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the
Msikilizaji wangu, namwelezea kwa karibu afisa utumishi Rafael Makoninde wa mwaka 2017, 18, 19, 20 wilayani Mbozi. Kwa sasa sifahamu chochote juu ya Rafael Makoninde, afisa utumishi wa wilaya ya Tarime, zaidi ya kumuona na kusalimiana naye tu. Lakini MwAnA kWeTu, ninaweka miadi nawe msikilizaji wangu, nikienda tena wilayani Tarime nitafanya utafiti juu ya afisa utumishi wa wilaya ya Tarime Rafael Makoninde.
If you really don't want no children, why do you have them? If you really don't want no children, man, why?
Kwetu upo? Kumbuka tu wanafunzi wa mkoa wa Mara wawe na nidhamu. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.